Katika taarifa ya habari, Rais Dr. Jakaya Kikwete anatarajia kuungana na watu wenye ulemavu wa ngozi nchini albino katika kuadhimisha siku ya albino duniani inayotarajia kufanyika Juni 13 jijini Arusha, ambapo baadhi ya walemavu wa ngozi wamesema ni siku ambayo itawawezesha kutoa kilio chao kwa jamii. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha amesema maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa katika jiji la Arusha, ambako hadi sasa hakuna tukio la kikatili ambalo katika mkoa wa Arusha limewahi kufanyika. Hivyo amewaomba wananchi kuungana kwa pamoja katika kuwalinda albino ili wasifanyiwe vitendo viovu na baadhi ya watu wachache wenye nia mbaya. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametutumia taarifa yenye ufafanuzi kamili.
Maandalizi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya albino duniani yakiwa yameanza kufanyika, ambapo kitaifa anatarajia kufanyika jijini Arusha na Rais Dr. Jakaya Kikwete anatarajia kushiriki katika maadhimisho hayo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda akitolea ufafanuzi kuhusu swala hilo amesema mkoa wa Arusha una watu wenye ulemavu wa ngozi wapatao 199 na mpaka sasa hakuna tukio lolote la kikatili lililowahi kufanyika.
Mkoa wa Arusha una jumla ya watu wenye ulemavu wa ngozi wapatao 199 wakiwemo wanawake 110 na wanaume 89. Mpaka sasa hakuna kitendo chochote cha kikatili kilichowahi kutokea kwa albino hapa mkoani Arusha, hivyo kupelekea kuipa sifa kubwa mkoa wa Arusha wetu kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya.
Pia amesema albino 74 wamepoteza maisha katika maeneo mbalimbali nchini.
Kadiriwa takribani watu 74 wenye ulemavu wa ngozi wamepoteza maisha na wengine 59 wamenusurika kifo, na kati yao 11 wameongezewa ulemavu mwingine wa kudumu. Hivyo basi, serikali ikishirikiana na wadau wengine imeona ni vema tukaungana na wenzetu albino kusimama kwa pamoja na kupinga mauaji haya ya kinyama, kwani kila mtu ana haki ya kuishi kwa amani katika nchi yetu.
Baadhi ya watu wenye ulemavu wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wamesema matukio ya kikatili wanaofanyiwa albino yanatakiwa kukemewa ili kuwafanya waweze kuwa huru, huku mmoja wa wanafunzi akiomba apatiwe walimu wenye taaluma ya kuweza kuwafundisha kundi hilo.
Yaani tumekuwa mara kwa mara tunauawa kama wanyama, tumefanywa kama yani sisi ni chanzo cha ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo kilio chetu, yani tunalia serikali ili iweze kuwa karibu na sisi.
Hapa tunatoka nyumbani, tunatoka tunaenda shuleni, tuko boarding, lakini pia hiyo shule tunaosoma ni ya government. Kwa hiyo hatuwezi kujua kati ya hapo ndani katika jamii hiyo kwamba nani anayeweza kutulinda. Kwa hiyo sisi ni Mungu tu ndo anatusaidia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tuna changamoto nyingi sana katika elimu, kwa sababu darasani kwanza hatuna walimu ambao wanaweza wakatusaidia, hatuna walimu wa kutosha wa elimu maalum waliosoma kwa ajili yetu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu unasoma, lakini changamoto unazokutana nazo ni nyingi.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni dumisha ulinzi na amani kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mratibu wa mpango kazi wa kitaifa na haki za binadamu Laurent Burilo ameishauri